Na huu ni wakati mwingine nami ni Sudi Mohamed Keki Juu Darasa. Kama ambavyo tunaeleza, tuko pale na Force Studio ambao watu hawa ni wataalamu na wabobevu katika masuala ya video shooting za photographics, wanapatikana maeneo ya Ghana. Namba zao zinapita hapo chini, unaweza ukaziona ukacheki ukapata kazi nzuri. Wao wanasema we frame the memories. Pia wapo Low Winds. Hao Low Winds wana store umeme katika manyumba, katika viwanda. Wanafanya kazi njema sana katika jiji la Mwanza. Ukiwatafuta utapata kazi njema kutoka kwao. Pia tuko na Mwanza Sportswear ambao watu hawa ndio wanawavisha watu wote mjini hapa, jezi kali zenye quality kubwa na standard ya kimataifa. So sogea katika mitaa ya Uhuru Street karibu na daraja la Masai, uweze kuwapata Mwanza Sportswear, uvae jezi yako kali ambayo itakufanya upendeze wakati wote na uonekane nadhifu kabisa. Siku ya leo tuko na mchambuzi wetu Lectoni hapa, tunaye kuzungumza naye katika mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa ambao umetamatika muda huu sio punde. Nataka tuambie amekiona nini katika dakika 90 zote za mchezo huu wa leo, Mashujaa dhidi ya Simba. Lectoni, habari za mida, naona umetazama mchezo vizuri wa Simba.
Nimeutazama vizuri sana.
Napenda kujua kwanza katika mchezo huu yapi hasa umeyashuhudia? Nataka tuanze na goli la Kamara Pimpi ambalo alifungwa.
Ni makosa ambayo wamefanya mabeki wa Simba ukizingatia alikuwa ni Noma alicheza mpira, alikuwa ametoa pasi kama pasi fupi ambayo haijakamilika, na ndipo pale Jafar Kibaya akaamua kucontrol mpira, akaangalia acheze wapi.
Muda huo.
Kibaya akaangalia kipa alipokaa na baadaye akaamua kushoot, ndipo akaanza kupata goli. Na ukizingatia magoli yanayofungwa Pinpin Camara, ni magoli kama magoli kwa namna hiyo, defense ya Simba kama wasingekaa vizuri, na leo tungeshuhudia wangeanza kuruhusu goli jingine, kwa sababu Mashujaa walikuwa wameshafika katika lango la timu ya Simba kwa mara nyingine.
Kwa hiyo
Jaribu Christine Ngushi alijaribu tena kushoot, ila alifanikiwa kwenda bato kwa bato na Chamou Karaboue, na baadaye akafanikiwa akamwacha, na ndipo akafika pale langoni, Kamara akatumia uzoefu wake akawa amecheza kwa mguu. Kwa hiyo
Okay, pia kuna penalty ambayo Simba ameipata dhidi ya Mashujaa ambao penalty hiyo ilisababishwa na Mohamed Hussein ambaye alipiga cross, mfungaji ni Leon Ateba Mbida. Hiyo penalty kwako umetazama vipi? Unaweza ukatuambia penalty, ukatupa ufafanuzi juu ya hiyo penalty, kimsingi ni penalty halali au sio penalty halali?
Alilofunga Ateba na penalti iliyosababishwa na Shabalala. Shabalala alipokea ile cross na jioni Shabalala akaingia akaanza kutumia ni namna gani wanaweza kutumia uzoefu wao kutafuta goli, ukizingatia Simba walikuwa nyuma kwa goli moja.
kama
Hivyo Shabalala alichokifanya baada ya kupigwa ile pasi, alikuwa na uwezo wa kutuliza kabisa ile pasi, lakini hakuweza. Alichokifanya ni kwamba alimuona yule beki wa timu ya Mashujaa anakuja, ndipo akapiga mpira, mpira ulishuka ukawa umegusa mkono.
kuelekea
Kwa macho yangu na namna inavyoonekana ilikuja kugusa mkono baadaye.
kwa nje. Kwa hiyo
Na ndo ile ilikuwa ni penalty halali kabisa.
Okay, sawa, umesema ni penalty halali, nimekuelewa vyema. Kwani nataka nijue kingine, Simba ndani ya dakika 90 mpaka anakuja kupata goli lile na la pili. Hasa Simba changamoto ni nini hasa pale katika eneo la kumalizia? Walipata tabu sana mpaka walipokuja kupata zile penalty, na Mashujaa walikuwa bora hivi dhidi ya Simba leo.
Walivyocheza Mashujaa ni lazima, hata kama ingekuwa ni wewe, lazima utumie akili ili upate matokeo, kwa sababu ni timu ambayo tayari wameshapata goli moja. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kusema kwamba tulinde hichi tulichokuwa nacho, na ndio maana ulikuwa unaona eneo la ulinzi la Mashujaa wako wengi katika eneo la kuzuia. Maana yake ni kwamba tayari wana goli moja, kwa hiyo wanaangalia ni namna gani option yao wanaoichagua ni ya kuzuia tu. Hivyo ndio maana ulikuwa unaona Mashujaa wako wengi eneo lao la ulinzi. Ilikuwa ina kugharimu kama Simba unaokuwa unataka goli, kufunga goli, lazima utumie akili za ziada, lazima utumie washambuliaji wenye akili ya kutosha. Zingatia yani performance ya Leon Ateba akiwa striker vipindi vyote, kwa sababu amecheza dakika 90, alikuwa anaonekana performance yake iko chini sana, kwa sababu hata ukiangalia touch zake alizocheza, alichotouch ama alizocheza pale ilikuwa ni on target ya ipo ya Leon Ateba. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba striker aliyeanza kwa muda huo kama Ateba hakuwa na bahati ya kufunga goli, kwa sababu alikuwa anaweza kudribble mpira, alikuwa anaweza kuchukua mpira, kugadi mpira kwa wale mabeki na kuanza tena kutaka kutoa kama kuna mtu anatoa assist wala, lakini baadaye anajikuta ameharibu tena pasi ile.
Kuna rotation ya kikosi. Wachezaji leo wengi wameanzia benchi ambao mara nyingi wamezoeka kuanza, na kipindi cha pili kocha aliwaingiza wale ambao mara nyingi wamekuwa ndo first 11. Unahisi kwamba wale wachezaji kuanza wengine nje waliozoeleka imeathiri mchezo mpaka kuhangaika Simba kupata magoli ya penalti?
Kwanza matokeo ama mechi ya Simba na Mashujaa mara nyingi inakuwa ni ngumu sana, ukizingatia mechi waliocheza raundi ya kwanza waliocheza wakiwa Kigoma, Simba walikuja kupata matokeo dakika za jioni sana, Maana yake ni kwamba inaonekana kwamba dakika mechi ya Simba na Mashujaa ni lazima inakuwa na ugumu wake. Hivyo hata leo walipoenda kucheza Simba na Mashujaa tutegemea mechi ngumu, na rotation ya kikosi aliyofanya Fadlu dakika zile za kwanza za first half, ina maana alitabiria, alishaona kwamba game ni gumu. Kwa hiyo anaona mbeleni ana mechi ngumu ngumu zingine, ana ratiba mechi katika ligi, ana mechi ya fainali.
Hivyo
Haikumlipa sana, ingawaje walicheza vizuri, lakini walishtukizwa. Ile ilikuwa surprise ya goli aliyofungwa iliyofanya Simba kujiuliza mara mbili mbili na kuanza kufanya substitution mapema sana na kuanza kuweka wale wachezaji walioingia na kusababisha goli zilizopatikana kwa leo.
kama
Kuna tukio la red card ambapo kipa Mashujaa alipatiwa red card. Kwako nataka utusaidie sisi kujua kwamba ile red card ilikuwa katika engo hipi hasa kwako, kwamba ile tukio lilipaswa apate red card.
Lile tukio lilikuwa linapaswa kuwa red card kwa sababu refa alishatoa onyo muda mrefu kutoka pale alipopewa red card, alipewa yellow card baada ya kuonekana anapoteza nafasi na kupoteza muda na baadaye akaendelea tena kupoteza muda, na refa alitafsiri vile ilikuwa inapigwa kona kuelekea lango la timu ya Mashujaa. Kipa yule wakati huo mshambuliaji wa Simba yuko kule au mpiga kona yuko kule anataka apige penalty, apige kona, I mean kona. Baadaye ilitokea kama kuna mpira ulioingia uwanjani. Sasa kipa yule alichukua ule mpira na badala ya kutoa nje akaamua kurudisha ndani kuashiria kwamba ni namna gani ya kupoteza tena muda. Kwa hiyo ilionekana kwamba amekosa nidhamu na kadi ya njano ya pili na baadaye ikawa red card.
Kocha
Kwa hiyo kwangu mimi haya ni kanuni za mpira, kipa baadaye ndio maana ikapelekea red card kutokea.
ameshindwa.